Mkazi wa kijiji cha Kifuni kata ya Kibosho Magharibi mkoani Kilimanjaro, Wenceslaus Ulomi mwenye miaka 56 amefariki kwa kujinyonga kwa kutumia shuka kwa madai kuwa alipata aibu baada ya kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 9 na kumpa shilingi 400 ili asiseme popote kuhusu kitendo hicho. Filipina Wenceslaus ambaye ni mke wa marehemu amesema awali alikuwa amefukuzwa na aliporudi alimkuta mjukuu wake akichechemea na kulia, na alipomuuliza vizuri alimueleza kuwa babu yake alimuamsha usiku akiwa amelala na wenzake na kumfanyia kitendo hicho. Na baada ya babu kugundua mkewe ameanza kufuatilia suala hilo, akaamua kujinyonga. Filipina amesema mume wake aliacha wosia kwamba siku ya mazishi yake mke wake na watoto wake wasiweke udongo kwenye kaburi lake.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.